Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na video hii ya leo tutakwenda kuanza na kipengele hiki cha conditional statement, na nategemea kabla kufika katika video hii umeshaangalia video iliyopita, tuliweza kujifunza kuhusiana na block statement. Ni muhimu sana video iliyopita kabla ya kuingia katika kujifunza hiki kipengele cha leo, so hakikisha umetazama na kuweza kupata japo concept kidogo kwa kile ambacho tuliweza kujifunza video iliyopita. So conditional statement ni kitu gani? Just ni set of command ambazo zinakuwa executed kama specified condition ikiwa ni true. Manake tunakuwa tuna condition tunayoweka. Kama condition hiyo ikileta jibu la true, basi statement ambazo zipo katika block statement zitaweza kufanyiwa kazi. Ikileta jibu la false, hazitoweza kufanyiwa kazi, hazitozingatiwa, zitaachwa kama zilivyo na kuendelea na kodi nyingine katika program zetu. So hii inakwenda kutengeneza logic ambayo sasa ikitokea kitu fulani, basi statement hizi zifanyiwe kazi, hakikitokea zisiweze kufanyiwa kazi. Ni kitu kama hicho tu, unaweza kufahamu hivyo katika hii conditional statement. Kwa hiyo JavaScript ina support two conditional statement ambapo tupo na if else, lakini vile vile switch. Tutakwenda kujifunza zote hizo hatua kwa hatua hapa hapa katika playlist hii ya JavaScript. So tuanze moja kwa moja na kuangalia ya kwanza kabisa hii ambayo ni if else statement. Ni mojawapo ya njia kuu za kufanya maamuzi katika JavaScript. Let's say tupo na mfano hapa, tuandike ile syntax, tunasema ule muonekano wa if statement ambavyo unakwenda kuandikwa katika hizi kodi zetu. Tupo na if, then tunakuwa na mabano. Ndani ya haya mabano ndipo ambapo tunapitisha condition yetu, then inafata block statement, tunafungua curly brace, tunafunga, ndani yake tunaweka statement zetu. Statement ikiwa condition ni true. Baada ya hapo tunatoka nje ya curly braces yetu katika hii close ili curly bracket tunaandika else, tunafungua block statement nyingine, ndani yake tunaweka statement zetu. Statement ikiwa condition ni false. So block statement hii ya kwanza hapa, ikiwa condition hii tutakayoweka hapa itakuwa ni true, vitafanywa kazi vitu ambavyo vimo ndani ya hii curly braces zetu ya kwanza kabisa, ama block statement yetu hii ya kwanza ya if. Lakini ikitokea imeleta condition yetu false, hii haitoweza kuzingatiwa. Block statement yetu ya kwanza itakuja katika else, itakuja kufanya kazi na statement hizi ambazo tutaziweka katika else. Kwa hiyo condition ni kitu gani? Ni just ile sharti ama logic ambayo inatizamwa, lazima ilete jibu kati ya true ama false, manake boolean value. Ikileta true itatolewa block hii ya kwanza ya if, ikileta false itatolewa block hii ya else, block ya if haitoweza kuzingatiwa. Simple, unaweza kuelewa hivyo. Tufanye mfano sasa, tumeshaona muundo wa if statement unavyokuwa unavyoandikwa. Tufanye mfano mdogo ambao utakufanya uelewe vizuri zaidi kuhusiana na hii if statement. So let tupo na variable ya age ambayo ni sawasawa na 20. Then if statement yetu tukasema hapa tunakuwa na rounded bracket, ndani yake tunatengeneza condition ya kuweza kucheck. So tuchukue variable yetu ya age tulideclare huko juu, tuweke kama age ni kubwa ama sawasawa na 18. Then tutengeneze block statement ya if yetu, ndani yake humu tuweke just a console.log to display just an output. Okay? Tuandike hapa una ruhusa ya kupiga kura. Tunajua aliyezidi umri wa miaka 18 tayari ana wajibu wa kupiga kura. Kwa hiyo sasa hapa huyu age ni sawasawa na 20, umri wake ni 20. Ukikuta hapa moja kwa moja inaleta jibu la true katika condition yetu. Kwa hiyo hapa tuweke piga kura. Lakini sasa katika else tunafungua block statement ya else na hapa tunaweka console yetu. Wacha mimi ni copy na ni paste hapa, then nitabadilisha hapa bado kupiga kura kwa sababu hujatimiza miaka 18 ama na kuendelea. Sasa wacha tuweze kuelezana kuhusiana na hii if statement yetu, mfano mdogo huu, ili basi tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na hii if statement. Tupo na variable yetu huku tumedeclare mwanzoni, let age ni sawasawa na 20. Halafu tukaja tukatumia if statement, tunahitaji kuweka condition ikiwa huyu mtu atakuwa amezidi age ya miaka 18 ama ana miaka 18 na kuendelea juu, basi huyo tayari kwa ajili ya kupiga kura. Tukatengeneza hapa if statement yetu, tukaweka condition age ikiwa ni kubwa ama sawasawa na 18, basi wewe tayari unaruhusiwa kupiga kura, itafanyiwa kazi statement hii katika block statement ya kwanza ya if. Lakini kama ikileta jibu la false katika hii condition yetu, itaachwa block statement hii ya if, Hii ya hapa haitaweza kufanywa kazi, itakuja katika else na moja kwa moja bila ya kucheki condition yoyote itaweza kufanya kazi hii ambayo ni console inayopatikana katika block statement ya else. Mfano sasa age hapa ni 20. Kipi ambacho kitatokea? Tumeona hapa katika console yetu imetuletea inatoka piga kura, kwa sababu huyu ana miaka 20, condition yetu imeleta jibu la true. Age hapa ikiwa ni 20 ni kubwa ama sawasawa na 18, ni kweli age ni kubwa ya 18, kwa hiyo imeleta jibu la true. Tutakuja kujifunza kuhusiana na hizi operators hapa ambazo tumezitumia, hii greater than or equal to mbeleni hapo muda sio mrefu. So hakikisha kwanza unanielewa kuhusiana na hizi conditional statement japo kwa uchache, na tutakapozidi kuendelea tutakuwa tukitumia na kujifunza zaidi. So mfano hapa katika hii age, huyu mtu angekuwa na miaka 16, maana yake huyu tayari condition yetu hapa inatuletea jibu la false. Age ambayo ni miaka 16, je, ni mikubwa kuliko 18? Sio kweli, age ni ndogo. Kwa hiyo hapa imeleta jibu la false. Kwa hiyo hii block statement yetu ya if haitoweza kufanywa kazi, lakini else moja kwa moja itaenda kufanya kazi hii. Kwa hiyo hapo unaona imetoka bado kupiga kura, statement ambayo inapatikana katika hii block ya else. Nadhani utakuwa umenielewa. Na else haitoweza kufanya kazi endapo hii if itafanya kazi, lakini kama if haijafanya kazi, basi moja kwa moja else itafanya kazi. So hiyo ndio if statement, lakini wacha tuangalie pia aina nyingine ya if statement ambayo ni else if statement. Hii huweza kutumika kama una masharti, yani condition zaidi ya moja na unahitaji kuweza kuyakagua, kuyatazama ili uweze kutoa output fulani. Namaanisha nini? Hii ya mwanzo tulikuwa tuna choice mbili tu, maanake tunakuwa na condition moja. Kama ikileta jibu la true kitatolewa kitu ambacho kipo katika hii block statement ya if. Kama haijaleta jibu la true itakuja katika else na inatoa kile ambacho kimo katika else huku. Kwa hiyo ni just condition moja tu ambayo tumeweka. Sasa inatokea muda mwingine unahitaji kuweka condition zaidi ya moja. Kuweza kufanya hivyo sasa inakubidi utumie hii else if statement ambayo muundo wake jinsi ambavyo inaandikwa unakuwa upo na if condition yako kama kawaida, kisha basi unakuwa na block statement ya if yako. Instead ya kuweza kuweka else nje ya hii block statement ya if, instead ya kuweza kuweka else alafu ukaweka block statement ya else, tunaweka else if, kisha tunaweka condition nyingine hapa ya kuchekiwa ambayo itakuwa condition ya pili, halafu tunafungua block statement ya hii else if condition ya pili. Hivyo hivyo unakwenda hadi kulingana na idadi ya condition ambazo upo nazo. Kwa hiyo hapa tutakuwa na hii ya pili, ya tatu, nayo itakuwa ina block statement ya kwake. Tutakuwa tupo na hii ya nne hapa. Kwa hiyo itachekiwa hii ya kwanza, kama imeleta jibu la false itakuja hapa itachekiwa hii condition ya pili. Je, condition ya pili hii inaendana na hicho ambacho kimetakiwa kuweze kutokea? Kama ni kweli itaishia hapa, lakini kama sio kweli itacheki condition hii hivyo hivyo hadi kufikia mwisho, na mwisho inakutana na else. Endapo sasa kama hizi condition zote hazitoweza kutokea, basi else itachukua nafasi. Zimechekiwa condition zote, zimeleta jibu la false kutoka huku juu mpaka huku, basi else itachukua nafasi na block statement ya else ndio ambayo itafanya kazi. So wacha tuweze kuona kwa kupitia mfano mdogo ambao ni rahisi kuweza kuelewa. Let's say tupo na variable yetu ya max ambao ni sawasawa na 75, then tunatengeneza if statement yetu ambao ni else if statement. Kutakuwa na more than one condition. So kama ikitokea max ni kubwa ama sawasawa na 90, let's say ni max za wanafunzi zinataka tucheki kama ni kubwa kuliko 90, huyu atakuwa amepata A. Kama ni kubwa kuliko 80 lakini ndogo ya 90 atakuwa amepata B. Tunataka kupata zile grade za mwanafunzi. So tutaweka hapa block statement ya if hii condition ya kwanza, tutaweka console.log ndani humu, just tuweke tu message na kumwambia kuwa wewe umepata A. Lakini sasa tutakuwa tupo na condition nyingine else if, pengine huyu mwanafunzi maksi zake hazijazidi ama hazijaanza 90 na kuendelea juu, pengine yeye kapata chini ya hapo. Kwa hiyo tunacheki tena condition nyingine, ikitokea sasa maksi yake ni greater than or equal na 80, so hapa tunatengeneza block statement ya condition hii ya pili, na tuchukue console hii na tuiweke pia hapa. Kwa hiyo hapa moja kwa moja sasa hii itakuwa ni B. Kama huyu mwanafunzi atakuwa akapata maksi kuanzia 80 hadi kufikia maksi 90, zina range hapo, kama ni 85, 86, basi huyu atakuwa amepata B, kwa sababu condition hii ya kwanza itacheki, itakuta maksi yake Ni ndogo ya 90, kwa hiyo haitoweza kufanyiwa kazi block statement hii ya if. So itakuja itacheck condition hii ya pili. Then wacha niweze kucopy tu hapa ili tuweze kufupisha muda. Okay. So hapa hii itakuwa ni max ikiwa ni kubwa ama sawasawa na 70, alafu max ikiwa ni kubwa ama sawasawa, wacha tuweke 70 tu ili basi kuweza kufupisha muda. Alafu hapa just ibakie hii ni just else ya mwisho. So acha tuweze kupitia na tuone jinsi gani ambavyo inafanya kazi hii statement zetu hapa ama hizi kodi zetu. Simple tu. Kwa hiyo tume declare variable yetu ya max, tukaipa value yake ni 75. Let's say huyu ni mwanafunzi, max yake ni 75. Tukatengeneza condition yetu ya kwanza kwa kutumia if else if statement. Kwa hiyo if condition yetu ya kwanza max ni kubwa ama sawasawa na 90. Ukiangalia max yetu sisi ni 75, sio kweli, sio kubwa ama sio sawasawa na 90. Kwa hiyo hii block statement ya kwanza haitoweza kufanywa kazi, maana yake statement hii, console hii haitoweza kufanya kazi. Inakuja chini sasa, tunatumia else if kama tunahitaji kuweka condition nyingine iweze kuchekiwa. Tupo na more than one condition katika hii programu yetu hapa. So max ni kubwa ama sawasawa na 80. Tukiangalia hapa, okay, huku sijabadilisha, wacha tuweke hii ni C alafu hii ni F. Okay. Sawa. Kwa hiyo hapa max ni kubwa ama sawasawa na 80. Ukiangalia max yetu ni 75, sio kweli, na condition hii inaleta jibu la false. Maana block statement hii haitoweza kufanywa kazi. Itashuka tena, itakuja kucheki condition hii. Je, max ni kubwa au sawasawa na 70? Ni kweli ni kubwa ya 70 kwa sababu ni 75 max yetu. Kwa hiyo hii imeleta jibu la true, itatolewa block hii ndio ambayo itafanywa kazi, itakuwa executed. Kwa hiyo hapa unakuta hii ndio ambayo ita display, na ndio maana hapa tunaona imetoka C. Nadhani unaweza kufahamu kile ambacho najaribu kukuelewesha na kukupatia hizi concept. Ni muhimu sana kuweza kuelewa namna gani zinafanya kazi hizi conditional statement. Tutakuwa tukitumia mara kwa mara katika kuandika vitu mbalimbali kwenye language hii ya JavaScript huko mbeleni. So endelea kuangalia video hizi, hata kama video hii hukuweza kuifahamu vizuri, kuna video zinafuata tutakuwa tukitumia hizi conditional statement ndio utaweza kuelewa vizuri zaidi kupitia mifano mbalimbali. So else haitoweza kuzingatiwa kwa sababu tayari hapa imeweza kuleta jibu la true na programu yetu itakuwa executed hapa, itaishia hapa. Ikitokea hii 75 max ya mwanafunzi mwingine let's say ni 60. Kwa unakuta hapa condition ya kwanza inaleta jibu la false, inaachana nayo, haitoi block statement hii ya condition ya kwanza. Condition ya pili inaleta jibu la false, condition ya tatu inaleta jibu la false. Kwa hiyo kama zote zimeleta jibu la false, else inachukua nafasi. Au kama ingekuwa kuna condition nyingine ingechekiwa pia, lakini hakuna condition nyingine, else itachukua nafasi. Kwa hiyo hii ndio ambayo itaenda kutolewa, na ndio tunaona hapa kapata F huyu mwanafunzi ambaye amepata 60. So hivyo ndivyo ambavyo else if statement inafanya kazi. Unapokuwa na condition more than one, basi utaweza kutumia hii. Kama upo na condition moja, tutatumia ile ya awali ambayo ni if statement ya kawaida, tunakuwa na if na else. So hiyo ndio if else statement. Kwa kuanzia tumeona tuanze na hizi mbili, lakini tutakuja kuendelea na kuangalia issue mbalimbali katika hii if else kabla ya kuingia katika switch. So hakikisha unafuatilia channel yangu ya YouTube. Tuishie hapa leo, tutakuja kuendelea katika video inayofuata. Nisiweze kuchosha sana, lakini natumai umeweza kupata concept japo kidogo kuhusiana na hizi if statement na hii conditional statement kwa kuanzia. Asante sana, like video hii. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, hakikisha una subscribe na kugonga alama kengele tuweze kuwa pamoja basi katika kujifunza programming language hii ya JavaScript. Tukutane wakati mwingine video inayofuata.